Ni matumaini yangu ya kwamba tuko salama sote katika upendo wa Mungu. Mimi si jambo pia. Mara kwa mara watu huniuliza ya kwamba kwa nini unapojiintroduce unasema ya kuwa wewe ni mtumishi ambaye hauna faida, na vile jinsi mimi ama sisi tunajua ya kuwa wewe ni mwalimu wa neno, ni mwalimu mzuri sana, lakini unaposoma katika Injili kama vile ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 17 na mstari wa 10, Yesu aliwaambia nini? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Vivyo hivyo pia mimi ninapokwisha kuwafundisha ama ninaposimama kuwafundisha, siwezi nikajidai ya kuwa mimi ni yule mwalimu ambaye mimi ni mtumwa yule ambaye sina faida kabisa, ila yale ambayo nayafanya ni yale ambayo Yesu aliagiza ya kwamba niweze kuyafanya kwa utukufu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo na wakaribisha tena tunaposoma neno la Mungu siku ya leo, tunapojifunza moyo wa Mungu kupitia neno la Biblia. Kupitia maandiko ya Biblia tunaona ya kwamba Mungu anazungumza na wanadamu na Mungu anajidhihirisha kwa njia ya maandiko. Mara kwa mara ukiwa mvivu wa kusoma maandiko, hapo ndipo unaona ya kwamba unakuwa na mambo mengi sana. Unaweza ukafanya njia zingine, ndiyo ni vizuri, lakini kwa njia ya maandiko Mungu ananena na mwanadamu. Waebrania 1, mlango wa kwanza na mstari wa kwanza utaona ya kwamba Mungu ambaye alinena zamani na babu zetu kwa njia ya manabii, mwisho wa siku hizi amenena nasi ama anajidhihirisha kwetu kupitia nini? Kupitia mwana. Mwana huyo ni nani? Neno la Mungu. Hapo mwanzo palikuwa neno. Mstari wa 14 katika Yohana 1 inasema kuwa and the word became flesh, naye neno alifanyika kuwa mwili. So huyu mwana ambaye anaongelewa katika Waebrania mlango wa kwanza ndiyo Yesu Kristo. Ama Yesu Kristo ni nini? Ama ndiye neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa hivyo tunaposoma Biblia tunapata kumjua Mungu zaidi, tunapata kujua moyo wa Mungu. Hakuna siri ambayo inajificha. Kwa hivyo naomba ya kwamba siku ya leo pia tuweze kusoma mstari mmoja tu katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, na naomba ya kwamba tujifunze moyo wa Mungu kupitia mlango wa 10 na mstari wa 25. Nasoma inasema hivi Luka mlango wa 10 na mstari wa 25. Natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu. And behold a certain lawyer stood up and tempted him. Mwanasheria, sisi wote kama vile tunavyojua ya kwamba mwanasheria ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana, ni mtu ambaye anajua sheria. Lakini sasa hapa jua ama naomba ya kwamba tukumbushane, nikukumbushe, ijapokuwa unajua yawezekana unajua ama umesikia mara mingi ujumbe huu ama historia hii. Kumbuka ya kwamba inasema ya kuwa alisimama kumjaribu. Kujaribu mtu ni kumaanisha yeye mwenyewe maybe anajua jibu, lakini sasa anataka amjaribu aone kama anajua. Naamini ya kwamba tuko pamoja. Alisimama ya kwamba aweze kumjaribu, akamwambia nini? Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? What shall I do? Eh? What shall I do to inherit eternal life? Kulingana na mwanasheria anamjaribu Yesu ya kwamba nifanye nini ili ya kwamba niweze kurithi uzima wa ufalme wa milele. Ni majaribu, ni kujaribu, kwa maana hakuna, kulingana na yeye anafikiria ya kwamba kuna jambo ambalo anaweza kafanya ili ya kwamba aweze kuinherit the eternal life. Na vivyo hivyo hata kwa leo kuna watu wengi, ijapokuwa tunaenda makanisani, tunahubiriwa, tunafanya huduma, tunafanya, lakini bado kuna mtu ambaye unaweza kuwa bado unafikiria ya kwamba kuna jambo ambalo unaweza ukafanya ili ya kwamba uweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Huyu mwanasheria naye anauliza Yesu ya kwamba what shall I do? Ni kumaanisha kuna kile ambacho anafikiria anaweza akafanya, lakini on your information, hakuna jambo ambalo mwanadamu anaweza akafanya ili ya kwamba aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Warumi mlango wa 3 na mstari wa 20. Kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele yake. Na kama vile mnavyojua ni wenye haki ndio wanaingia, mwenye dhambi haingii. Huwa na repeat ya kwamba kuna mwenye haki na mwenye dhambi, kuna usiku, kuna mchana, nje ni nje na ndani ni ndani. Ukiwa ndani uko ndani, ukiwa nje uko nje. Huwezi ukawa nje na at the same time uko ndani. Sehemu ni mbili peke yake. Mathayo mlango wa 25 na mstari wa 46 unasema kwamba wenye haki wataingia, wataenda zao wapi? Kwenye uzima wa milele, eh? Wale wengine wataenda kwenye jehanamu, lakini wenye haki ndio wataingia katika uzima wa milele. Na sasa ili ya kwamba uweze kuwa mwenye haki, huyu mwanasheria ambaye unafikiria ya kwamba mwanasheria ni mtu ambaye amesoma sheria, ni mtu ambaye anajua, lakini bado anauliza nifanye nini? What shall I do? Nifanye nini ili ya kwamba niweze kuingia? Kwa lugha nyingine unaweza sema nini? Unaweza sema angeweza kuuliza pia ya kwamba nifanye nini ili ya kuwa niwe mtakatifu ama niwe mwenye haki, maana wenye haki ndio wataingia. Kwa hivyo nifanye nini ili kwamba niwe mwenye haki, maana ni wenye haki ndio wataingia, wenye wameshika sheria. Yes, amesema nifanye nini ili ya kwamba niweze kuingia. Tuendelee mstari wa 26. Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Kuna vile jinsi imeandikwa, na sasa unasoma nini? Wasomaje? Sio ya kwamba hajui, anajua kile ambacho kimeandikwa katika Torati, anajua na anajibu vizuri. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako mwenyewe na jirani yako kama nafsi yako. Oh, ni kumaanisha huyu mwanasheria ama this lawyer anajua kile ambacho kimeandikwa. Na sasa Yesu anatamani ajue ye hivyo ndivyo imeandikwa, lakini sasa wasomaje ama unaelewa aje? Umpende Mungu wako. Then mbona sasa ulikuwa unauliza na unajua jibu? Kama hivyo ndivyo unafikiria imeandikwa na kama hivyo ndivyo unasoma, then enda ufanye hivyo na utaishi. Enda basi ufanye hivyo. Kama unafikiria ya kwamba unaweza ukampenda Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, basi nenda ukafanye hivyo. Lakini kwa kutaka kujidai zaidi, anauliza, na huyu jirani yangu sasa ambaye nitampenda zaidi ni nani? Huyu jirani yangu sasa ni nani? Hapo ndipo sasa tunaona Yesu akampa hadithi ya mtu ambaye alikuwa akitoka Yeriko akaanguka kwa mikono ya wanyang'anyi ambao walimpiga wakamwacha katika hali mbaya, wakamwacha mahututi. Tunapoangalia huyu mwanasheria, yeye anafikiria ya kwamba kuna jambo ambalo anaweza akafanya ili aweze kuwa mwenye haki, na kama vile tulisema ya kwamba wenye haki ndio wataingia mbinguni, na anaposema ya kwamba nifanye nini ili niweze kuingia katika ufalme, na anajua ya kwamba ni wenye haki ndio wataingia katika huo ufalme, ni kumaanisha anataka kujua anaweza akafanya nini ili ya kuwa aweze kuwa mwenye haki. Na kama vile tunaendelea kuona kupitia maandiko ni ya kwamba hakuna mwenye mwili ama hakuna mwanadamu ambaye anahesabiwa kuwa haki, anahesabiwa kuwa ni mwenye haki kwa njia ya kushika sheria yote, kwa ajili ama kwa njia ya kuwa chini ya sheria ama kwa njia ya kushika sheria, kwa njia ya kusema nimefanya, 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 huwezi ukawa mwenye haki mbele ya Mungu. Unaweza ukawa mwenye haki mbele ya watu kama wewe.
Warumi mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tuseme nini juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu, si mbele za Mungu. Ni kumaanisha kwa matendo ya sheria mwanadamu hawezi akahesabiwa kuwa mwenye haki. Unaweza ukafanya hiki ni vizuri. Unaweza ukafanya hiki, ndiyo, ni vizuri kufanya matendo mazuri. Sio ya kwamba unakatazwa kufanya matendo mazuri. Fanya kabisa, fanya eh. Na Paulo ananena haya mambo sana eh. Fanya hayo matendo mazuri. Tito, tusome mstari mmoja tu katika Tito tuone Tito mlango wa 3, Tito mlango wa 3 na mstari wa 8, tuone neno linasema nini. Ya, ni neno la kuaminiwa na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale walio mwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Yeah, dumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Yana faida kwa nani? Kwa wanadamu. Matendo mazuri ni mema, fanya matendo mazuri, lakini ukifanya matendo mazuri utakuwa mwenye haki ama utakuwa mtu mzuri mbele ya nani? Mbele ya wanadamu. Lakini hutahesabiwa haki. Mwanadamu hawezi akahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa sababu mwanadamu hawezi akashika sheria ya Mungu. Mwanadamu hawezi akashika sheria ya Mungu. Unaweza ukajaribu ndiyo, lakini sasa mwanadamu hawezi akashika sheria ya Mungu, na ndiposa tunaona ya kwamba mwanadamu hawezi akahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, na ndiposa tunapoona katika Wagalatia mlango wa 3 na mstari wa 10 nasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. So kama ni kushika, sio kushika moja tu, shika yote, amri zote. Wacha tuchukue hata amri 10, kama ni 10 tu ni sawa, lakini sheria za Mungu sio 10 peke yake. Lakini hata tukichukua hizo ambazo tunaita amri 10 za Mungu, kama ni kushika, usishike moja tu na zingine uache. Lakini mara kwa mara tunapata watu ambao hawaelewi, watu ambao wanashindwa kuelewa kile ambacho neno linamaanisha. Ndio unapata anajaribu kung'ang'ana ya kwamba ameshika sheria, lakini unapomuuliza umeshika sheria zote, anasema hapana. Lakini hapo hapo tu mara kwa mara unapomuuliza umeokoka, ndio kwa kweli umeokoka, lakini je, wewe ni mwenye haki ama wewe ni mkamilifu? Anasema nini? Hapana, hakuna mtu ambaye ni mwenye haki, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Ndiposa tunaona hata katika makanisa tunafanya ibada mara kwa mara za kutubu, tunalilia Mungu kwa makosa yetu. Mungu nisamehe, naweza kukukosea kwa kujua, kwa kutokujua. So ni kumaanisha kulingana na mwanadamu kuna dhambi zile ambazo amefanya kwa kujua na zingine amefanya bila kujua. Lakini je, hivyo ndivyo neno linasema? Neno linasema umehesabiwa kuwa mwenye haki ama mwenye dhambi kwa sababu ya yale makosa ama ya zile dhambi ambazo umefanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Na sasa kupitia neno la Mungu hakuna siri. Ikiwa kuna zile ambazo unajua na kuna zingine ambazo hujui, Mungu ako wazi sana kukujulisha hata zile ambazo unajua. Lakini sasa shida ni ijapokuwa unajulishwa zile ambazo huku unajua, bado ukijulishwa unakataa, na hiyo ndiyo shida kubwa sana. Tusome mstari moja ili ya kwamba uweze kujulishwa kidogo tu ya yale ambayo haukukuwa unajua. Haya, Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu 7, nianze na mstari wa 20. Inasema hivi, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Mstari wa 21, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Unapoulizwa, yeye umekubali wewe ni mwenye dhambi, je, una mawazo mabaya? Wewe huwa na mawazo mabaya? Kuna mtu ambaye anaweza kajibu ndio, nakuanga na mawazo mabaya saa zingine nakuanga na mawazo mazuri, lakini neno nasema ndani ya moyo Ndani ya moyo hutoka nini? Mawazo mabaya, uasherati. Unapouliza mtu ambaye anaenda kanisani, kwa kweli amekubali ya kuwa yeye si mkamilifu, lakini unapomuuliza, je, wewe ni muasherati? Hata kubali. Mwenda kanisa ama Mkristo hawezi akakubali ya kuwa yeye ni mwasherati, lakini neno linasema ya kuwa katika ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati. Nini ingine? Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani nayo yamtia mtu unajisi. Lakini mwanadamu unapomuuliza, ijapokuwa amekubali ya kuwa yeye si mwenye haki, sasa ukimuuliza, na wewe unakuanga muuaji, wewe ni muuaji, anasema mimi sijawahi ua mtu. Neno linakujulisha ya kuwa wewe ni muuaji. Kubali ya kuwa wewe ni muuaji. Je, is God a liar? Mungu ni mwongo? Neno linadanganya. Neno linaposema ya kuwa wewe umejaa mawazo mabaya, wewe ni mwasherati, wewe ni mpumbavu, je, neno linadanganya? Na mara kwa mara unapopingana na neno, unaposoma mstari fulani, unaona ya kwamba hapo mimi hapana, hayo mengine kwa kweli mawazo mabaya, saa zingine mtu anakasirika, lakini hapana, sio hiyo tu. Lazima toba ya ukweli ni kukubali hayo yote, kukubali ya kwamba sheria ya Mungu wewe ulivunja zote. Sheria za Mungu hukushika hata moja, hata 10, hizo 10 ama moja hata hukushika. Maana katika Yakobo mlango wa 2 na mstari wa 10, mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika jambo moja tu amekosa juu ya yote. Ni kumaanisha kwamba ni wajibu wako kukubali ya kwamba sheria za Mungu ama amri za Mungu zote umevunja, ili ya kwamba uweze kutumainia tu neema yake. Usiseme ya kwamba, usifikiri ya kwamba kuna ile ambayo ulijaribu kufanya. Hakuna kitu ambacho ulijaribu kufanya, yote ulishindwa, ulifeli kabisa. Na ukijua ya kwamba wewe ulifeli, wewe ni mtu ambaye unaweza ukanyenyekea na kusema, Mungu, kitu ambacho tunahitaji ni neema yako, ni neema tu ndio nahitaji mimi, bure kabisa. Hutakuwa kama yule mfarisayo walipoenda na mtoza ushuru hekaluni kuomba. Mfarisayo alisema kwamba Mungu nakushukuru, mimi unanijua vizuri, si kama hawa, si kama wale. Yeye kulingana na yeye kuna kile ambacho anafanya na kuna yale pengine anasema mimi si mkamilifu, siwezi sema mimi ni mkamilifu, lakini natoa sehemu ya mali yangu, hatoi yote. Yeye nafunga mara mbili kwa wiki, si kama hawa wengine. Lakini huyu mwingine ambaye ni mtoza ushuru alikubali, asema ndiyo, ni ukweli, mimi bure kabisa, afadhali yeye hutoa, afadhali yeye hufunga, mimi ni bure kabisa, mimi ni yule tu ambaye hana faida, mimi ni zero kabisa. Na kutoka hapo ni nani ambaye alipata rehema? Ni yule ambaye aliamini ya kwamba sheria zote mimi nimepata zero. Afadhali yeye alipata pengine 5 juu ya 10, pengine alipata 4 juu ya 10, anataka kuongezewa. Lakini huyu yeye mtoza ushuru alijua ya kwamba mimi nimepata zero, nimepata zero. Kwa hivyo nikipewa hata alama moja ni neema tu, ni kwa neema, sio ya kwamba nimeifanyia kazi. Na huyo ndiye mtu ambaye, huo ndiye moyo ambao Mungu anataka, moyo ambaye umenyenyekea, moyo ambaye unaamini ya kwamba mimi bila wewe mimi ni bure, mimi hakuna kile ambacho nimefanya, hakuna sheria yote ile ambayo nimeshika. Na sasa leo tumesoma Injili kama vile ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 25. Tunaona mwanasheria ambaye anamjaribu Yesu pia kumuuliza ni nini ambalo nahitaji kufanya ili ya kwamba niweze kuingia katika ufalme. Na tunaona ya kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa na haki kwa matendo yake, kumaanisha hakuna kile ambacho mwanadamu anahitaji kufanya ili ya kwamba ahesabiwe kuwa mwenye haki. Maana tuliona ya kwamba ni wenye haki ndio wataingia katika uzima wa milele. Anapompea hadithi ama historia ya mtu ambaye anatoka Yeriko, alianguka kwenye mikono ya wanyang'anyi na walimpiga na wakamwacha maututi. Lakini katika kusafiri tunaona ya kuwa Mlawi na pia kuhani. Kuhani ni mtu mgani? Sio mtu ambaye hajaokoka, si mtu ambaye hamjui Mungu. Pia Mlawi sio mtu ambaye hamjui Mungu. Lakini je, walimsaidia?
Walipomuona amepigwa, ameachwa mahututi, walipita kando. Huyo Mlawi aweza kuwa ni mimi ama ni wewe. Sisi ambao tunajifanya ama tunaona kuwa sisi ni watu wazuri, sisi ni waenda kanisani, hey, tumeokoka, tunafanya, lakini mwanadamu hawezi akawa msaada. Mwanadamu mara kwa mara unapouliza mtu, kwa hiyo historia kuna Mlawi, kuna Msamaria, kuna kuhani, kuna mtu ambaye amepigwa, ameachwa katika hali mahututi. Je, wewe ni Msamaria? Yeah. Kuna saa huwa anasaidia. Umewahi saidia? Umewahi kuwa Msamaria mwema wakati fulani? Umewahi kuwa Msamaria ambaye unamsaidia mtu katika hatari kama hii? Unaweza kuwa na mafikirio ya kwamba ndiyo unaweza, lakini ndugu yangu ni ya kwamba mwanadamu hawezi. Tunaona sasa hapa Yesu anataka kumwonyesha kazi ya Msamaria ambaye ni kivuli tu cha Yesu Kristo. Wengine kwa kweli wanaweza wakakosa kukusaidia ama unaweza kosa msaada kwa njia nyingine, lakini tu kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ako na mafuta, Yesu Kristo ambaye ana huruma. Mwanadamu hana huruma. Huruma wa mwanadamu ni huruma bandia. Huruma wa mwanadamu ni huruma bandia, lakini Yesu ana huruma wa ukweli. Alimhurumia na akamsaidia. Tuna soma historia eh? Alimsaidia. So huyu Msamaria mwema ni kivuli tu cha Yesu Kristo, na tunapotumainia tu msaada wa Yesu Kristo, tunapotumainia tu nguvu ya Yesu Kristo, tunapoamini tu kile ambacho Yesu Kristo alifanya, hatuwezi tukawa na maswali ya kwamba naweza fanya nini ndio niingie, naweza fanya nini ndio niwe mwenye haki. Mwanadamu hana la kufanya, lakini kile ambacho singeweza kufanya, kile ambacho hatungeweza kufanya, Yesu Kristo alifanya msalabani, na akatangaza ya kwamba imekwisha, na akahakikisha ya kwamba dhambi zetu na uasi wetu amemaliza. Sasa unapokuwa na imani hiyo, hutasema tena ya kwamba Mungu, mimi siwezi sema mimi ni mwenye haki. Ni kumaanisha unajaribu kuchanganya haki yako na haki ya Mungu, na haki ya mwanadamu na ya Mungu ni vitu mbili ambazo haziwezi zikaendanisha kulingana na wewe mwenyewe. Matendo yako hayakufanyi kuwa mwenye haki, lakini ni Yesu ama ni Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo ametangaza utakatifu wetu. Yesu Kristo ndiye alitangaza ya kwamba tumeokolewa, alitukomboa katika nguvu za mauti, alituokoa na akatangaza ya kwamba imekwisha. Alitangaza ya kwamba imekwisha, sio kwa nguvu zetu, sio ya kwamba ni sisi tumefanya. Wewe unafanya yako ambazo ni takataka, hizo zote takataka ambazo mwanadamu anafanya, lakini sasa Yesu alifanya kazi yake mara moja tu, once for all, mara moja tu. Waibrania mlango wa 10 na mstari wa 12. Waibrania mlango wa 10 na mstari wa 12. Yeye alifanya mara moja tu, akaketi akapumzika. Lakini mstari wa 11, kuhani yeye hufanya hutoa dhabihu zile zile kila mara ambazo haziwezi zikaondoa dhambi, lakini yeye huyu alitoa mara moja tu dhabihu idumuyo hata milele, hata milele, akaketi akapumzika. Lakini kuhani hakukuwa anapumzika, lakini Yesu ambaye ni kuhani wa ukweli alitoa mara moja tu na akapumzika. Waebrania 10 mstari wa 12. Basi nitaongea hadi hapo siku ya leo. Tulipata wokovu kupitia tu kazi ya Yesu Kristo. Tunaingia mbinguni kupitia kazi ya Yesu Kristo, sio kupitia kile ambacho mimi naweza nikafanya, sio kupitia kile ambacho mwanadamu anaweza akafanya. Nimefanyika mwenye haki, nasimama mbele yako ama mbele yenu kama mwenye haki mtakatifu aliyekombolewa, ambaye hana dhambi hata kidogo. Maana Yesu aling'oa na mizizi, aling'oa kila kitu na hakuacha hata kidogo. Ninapojisema ya kwamba sio sema mimi ni mkamilifu, ni kumaanisha nadharau kazi ambayo Yesu alifanya. Yesu aliniokoa nusu na akaacha ingine nusu. Sasa kwa sababu ya kuamini kazi ambayo Yesu alifanya perfectly, natangaza ya kwamba mimi ni mwaminifu, mimi ni mwenye haki, mimi nimeokoka, nimeokolewa kutokana na dhambi na sina dhambi, ni mwenye haki na mtakatifu. Na wewe pia unapoamini ya kwamba Yesu alifanya hivyo hivyo kwako, utakuwa mwenye haki, utakuwa mtakatifu, utakuwa mkamilifu. Haijalishi unafanya unajipata katika mambo gani, katika nini na nini.
Unaweza ukanyeshewa na mvua, unaweza ukarushiwa matope, unaweza ukafanya, lakini hiyo yote huwezi ukalinganisha na kile ambacho Yesu alifanya. Na hiyo yote ambayo unaweza kujipata ndani haiwezi ikaharibu kazi ambayo Yesu alifanya na akatangaza once for all, mara moja hata milele. Kile ambacho Yesu alifanya ni jambo la muhimu sana. Acha kujitazama yo, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi. Usijitazame wewe, lakini mtazame nani? Tazama msalaba. Tazama Yesu Kristo, tazama Yesu Kristo ambaye alifanya kazi, sio wewe. Sio ya kwamba unapojipata katika hali fulani unaanza kujiangalia, unapojipata pengine uliongea vibaya na mtu mwenzio, unapojipata uliongeleshwa vibaya ukakasirika, unaanza kujitazama, Mungu, mimi si mwenye haki tena, Mungu, siwezi sema mimi ni mkamilifu. Ni kwa sababu sasa unajitazama, lakini unapotazama, oh, Yesu ulichukua hizi zote takataka, hizi zote mambo ambazo unapitia zote ulimaliza msalabani. Hata hii matusi ambayo nimetukanwa, wewe ulimaliza yote msalabani. Hata vile jinsi najihisi kama niko down, nimeshushika sana, kumbe hata haya yote ulimaliza. Utakuwa na shukrani na furaha mbele ya Mungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tuonane tena wakati mwingine tunapoendelea kujifunza neno la Mungu ama kujifunza moyo wa Mungu kupitia maandiko ya Biblia. Naomba ya kwamba usisahau kujisubscribe, usisahau kucomment ili ya kwamba tuweze kujua unatufata kutoka wapi, na unaweza ukawa na swali lolote ama jambo lolote ambalo linakuchanganya kidogo, ambalo tunaweza tukasaidiana kuelewa kupitia maandiko ya Biblia. Basi Mungu akubariki na uweze kuamini ya kwamba uliokolewa na ukakombolewa na ukafanyika mwenye haki na mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Basi Mungu awabariki, asanteni sana.